Ni jepesi sana. Ninaitwa Elizabeth Yohana Myovera, ni Mhehe original kabisa. Nimetokea Mhehe kwetu, nimeokoka, ninampenda Yesu sana. Haleluya! Aliyekuwa anasema Mhehe hawezi kuokoka na kula mbwa tu, hapana. Tunakula jina la Yesu ndani yetu. Haleluya! Ehe, ndio tumekuletea jina la Yesu, hatujakuletea mbwa. Si Wahehe. Sisi Wahehe Bwana tulio ndani ya Yesu tunaleta kitu ambacho yani ukikisikia, ukikipata kinakubadilisha. Hauitwi malaya tena, unaitwa mwana wa Yesu. Hautaitwa mlevi, unaitwa mtumishi wa Bwana. Hautaitwa jina baya, unaitwa jina zuri zuri. Yani ni kazi ya Wahehe. Haleluya! Ninaomba mtumishi unisomee kitabu kile cha Isaya sura ya 53 na ule mstari wa 4 mpaka wa 5.
Biblia inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Ndio. Ehe. Ndio.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, akachubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Haleluya! Ninashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kunisomea andiko zuri sana. Wakati mimi ninaokoka sema ehe. Wakati mimi nasikia jina la Yesu sema ehe. Wakati ninasikia habari hizi sema ehe. Mtu wa Bagamoyo anataka useme ehe. Usikilize historia yangu kwanza kabla sijakwambia wewe na kabla sijaja Bagamoyo, nilikuwa hivyo ulivyo tangu vile zamani. Wakati nasikia habari za Yesu, mtumishi mmoja akasema ya kwamba huyu Yesu aliyachukua masikitiko yetu. Maana yake nini? Alichukua huzuni zetu zote. Maana yake nini? Alichukua vilio vyetu vyote. Sikiliza nikwambie, hakuishia hivyo. Alipofika pale msalabani, wakati anachomelewa misumari, wakati anatukana na mwanadamu, wakati anatemewa mate, akasema imekwisha. Maana yake alishinda mauti, alishinda mauti ya msalaba, akanyang'anya funguo kuzimu, akasema shetani hauna mamlaka juu ya watu hawa. Mtumishi yule aliponiambia hivyo, nikajikuta tu najua kwamba aha, kumbe mimi ni mwana wa Mungu. Ninateseka wapi huku duniani? Kwa nini nimechelewa? Kwa nini ninahangaika? Ndio maana leo nimekuja Bagamoyo kukwambia mtumishi wa Bwana, wewe usihangaike tena. Maonezi kwako hapana tena, tabu kwako haipo tena, kuonewa kumekwisha, maumivu yamekwisha, huzuni imekwisha. Ukikubali leo, tabu imekwisha. Ukikubali leo, hautaonewa tena. Umechoka ndio, unaonewa ndio, inawezekana, lakini hujui. Inawezekana wakati mwingine unasema jamani, mimi kila siku nikilala ninalogwa tu, kila siku nikilala ninapata shida. Nakwambia hivi, bado hujajua shida zipo ulimwenguni tu. Waliopo ndani ya Yesu unaona wanaruka, waliopo ndani ya Yesu unaona wanatamba, waliopo ndani ya Yesu unaona wanaimba. Tupo na ujasiri mkubwa kwa sababu tunaye Yesu. Wenzio usiku tukilala tunalala fofofo, hatuogopi wachawi, hatuogopi kurogwa, hatujawahi fikiria kwenda kwa waganga, wala hatujawahi kuwaza, lakini kwa sababu ya ufinyu wa akili yako wewe mwanadamu usiyejua, ndio maana nimekuambia leo, nimekuja tu kukujulisha kwamba ulikuwa hujui sawa, nimeelewa ulikuwa hujui, ndio maana nimekuletea jina la Yesu leo kukujulisha kwamba hakika ameyachukua masikitiko yako, huzuni yako alijitwisha yeye, akaiacha pale msalabani. Alipofufuka siku ile ya tatu akasema ya kwamba imekwisha. Mtu wa Bagamoyo anakuambia imekwisha leo. Mtu wa Bagamoyo anasema imekwisha. Mtu wa Bagamoyo anasema imekwisha. Kuonewa leo imekwisha. Kupata shida leo imekwisha. Hautaonewa tena, hautapata huzuni tena. Unajua kwa nini? Haleluya. Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sema, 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 sema.
Kuna yule mwanamke mmoja. Unajua wanadamu tuna tabia ya kusahau.
Tuambie, tuambie.
Wanadamu tuna tabia ya kujisahau, kujisahaulisha. Yupo mwanamke mmoja kwenye Biblia. Wakati nasoma Biblia Ni mwanamke yule ananifurahisha uamuzi wake aliyouchukua. Biblia inasema mwanamke alitokwa na damu miaka 12. Sikiliza, kutokwa na damu miaka 12 sio kitu chepesi, sio kitu kirahisi. Yule mwanamke alipata shida, sio siku 12, hapana, sio miezi 12, nakwambia ni miaka 12. Yaani umejifungua mtoto, umemnyonyesha, yupo darasa la 7, mwingine anaenda form 1, bado mwanamke anatokwa na damu. Unajua kwa nini aliendelea kutokwa na damu? Mwanamke yule na miaka 12 anatoka na damu. Biblia inasema alikuwa ni tajiri tu, alikuwa na mali zake nyingi. Yawezekana ni kweli mtu wa Bagamoyo una mali zako, lakini tatizo kidogo linakupeleka kwa waganga. Mganga wa kwanza akamwambia leta kitu fulani, mali zinaendelea kupukutika, hakuna msaada. Mganga mwingine akamwambia ninaomba kitu fulani, mali zinaendelea kupukutika, hakupona yule mwanamke. Mganga mwingine akaenda, inamkini ya kwamba yule mwanamke alizunguka hospitali nyingi, lakini bado hakupata msaada. Unajua kilitokea nini? Aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, mwamba wa uzima, Mungu wa miungu, mpasua miamba yote, anayeweza kukausha damu, anayeweza kubadilisha, anapita mahali pale, akasema la hasha, ni lazima nikimbie. Ndio maana yule mwanamke akakimbia, akasema nitashika pindo la Yesu. Unajua aliposhika ikitokea nini? Damu ilikauka. Ile iliyoshindikana kwa waganga, ile iliyoshindikana hospitalini, lakini kwa mwanaume Yesu ilikauka mara moja. Kwa mwanaume Yesu ilikauka mara moja. Tunakupatia mfano wa pili. Nataka kupatia mfano wa pili. Sawa eh? Mfano wa pili. Sio hilo tu Yesu alifanya. Alifanya mambo mengi sana. Sikiliza mfano wa pili, mtumishi wa Bwana. Wewe mtu wa Bagamoyo sikiliza. Uliyepo dukani sikiliza. Haleluya. Haleluya. Wakati huu Sauli ni mtu muuaji sana. Unawezekana unajua nini? Unajidai kwamba wewe umeua, umefanya nini? Mchawi, umeua watu wawili. Unajiita mchawi. Wewe sio mchawi. Umeua baba yako tu unajiita mchawi. Sio mchawi. Sikiliza. Sauli anaua watu, anaua watu. Kashaua maelfu na maelfu. Bado anaendelea kuua. Yesu Mnazareti anamtokea Bwana. Yaani anambadilisha na jina. Wewe sikiliza, haiti Sauli tena, anaitwa Paulo. Kwa nini? Kwa sababu alimkubali Yesu, alibadilishwa na jina. Wewe unajiita mchawi, unaua watu wawili, bado hujawa mchawi wewe. Ukija kwa Yesu unabadilishwa na jina, hauitwi mchawi. Unajua kwa sababu gani? Yesu akiingia ndani yako anakufanya kiumbe kipya, anakufanya mwingine tena, sio yule ambaye ulikuwa unatambulika Bagamoyo, sio yule uliokuwa unatambulika Udindivu, na kwamba eti wewe umeshindikana. Hujashindikana kwa Yesu. Haleluya. Kwa Yesu hakunaga kinachoshindikana. Kwa Yesu hakunaga kinachoshindikana. Nasema kwa Yesu hakunaga kinachoshindikana. Kwa Yesu hakunaga kinachoshindikana. Kwa Yesu hakunaga kinachoshindikana. Kwa Yesu hakunaga kinachoshindikana. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Aha, ninamshangaa mtu wa Udindivu ambaye bado anaugulia maumivu ndani. Ninakushangaa sana mtu wa Udindivu ambaye bado umekumbatia magonjwa. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi sote tulipona. Maana yake magonjwa kwetu hayapo, maana yake taabu kwetu hamna, maana yake hakuna kuonewa, maana yake hatutapata shida, maana yake tupo katika raha, yaani tupo free of charge, wazungu wanasema. Yaani kila sehemu tupo sisi ni wazima. Ukiniona ninaruka sio kwa sababu ninaumwa, hapana, sio sijachanganyikiwa mimi, hapana. Nina akili zangu timamu, nina akili zangu timamu. Ninapomwelezea Yesu ninaelewa alikonitoa, ninajua alikonitoa. Tulikuwa walevi, ndio mwenyewe nilikuwa mlevi sana wakati mdogo. Wewe unalewa mtu mzima, una akili? Hapana. Mimi nililewa bado sijajua pombe vizuri, na nililewa, lakini Yesu aliponibadilisha akasema hapana, wewe ni muhehe wa kwenda kupasua vyuma vingine, sio muhehe wa kulewa. Wewe sikiliza nikwambie, hakunaga muhehe ambaye anaweza akasimama kwa ujasiri akati anakula mbwa. Hamna. Sijawahi muona, sijawahi muona. Hey. Wewe unakunywa pombe mtu mzima unasema unakunywa pombe, bado hujanywa wewe, bado. Mwingine unasema yawezekana unaposikia sauti hii Mwingine unasema ako kadada kanalinga sana, hakajui mambo. Mimi ndio mimi mwenyewe. Bado hujawa wewe mwenyewe, bado hujawa wewe mwenyewe. Kama unahisi unafanya ukahaba unakuridhisha, hujafanya ukahaba bado, maana utakuwa umezungukia wanaume wawili watatu. Wapo makahaba walikuwepo, lakini Yesu alipoingia ndani yao wakabadilishwa jina, wakawa watumishi wa Mungu. Wewe hujawa kahaba, wewe bado hujawa kahaba. Walikuwepo makahaba Bwana, walikuwepo makahaba. Yule kahaba mmoja anakutana na Yesu pale kisimani, anamuuliza, unaweza kunipatia maji ninywe? Yule kahaba kwa sababu anajua hawachangamani na mtu mwingine, akasema hauna chombo wewe cha kutekea. Akasema hivi, Yesu anamwambia ungejua, yani ungejua, mtu wa Bagamoyo ungejua, mtu wa Bagamoyo ungetambua, mtu wa Bagamoyo ungejua leo kwamba Yesu ndiye anayezungumza hapa. Usingesema sina chombo, usingesema sina muda, ninakaa dukani kwangu niuze, ninakaa nyumbani nile watoto, usingesema hivyo. Sikiliza yule mwanamke, Yesu anamwambia kwamba aha, una mme. Swali lile ninalipenda, eti una mme? Anasema mimi sina mme. Yule mwanamke anasema sina mume. Yesu anasema umejibu vyema, maana unao watano na yule uliye naye sasa hivi sio mume wako. Nini maana yake? Alikuwa amezoea kuchukua wanaume wa watu, yani ana wanaume wa watu. Tukitaka kusema kwa lugha ya sasa hivi, alikuwa ni mchepuko wa wanaume wa watu, alikuwa ni mchepuko, anachepuka kwa kila mwanaume. Wakati Yesu anamtokea, alikuwa tayari ashatembea na wanaume watano, wanaume wa watu, na yule wa sita aliye naye bado ni mwanaume wa watu, sio wa kwake. Hey, anakuambia umejuaje? Umejuaje? Yawezekana na mtu wa Bagamoyo unaniuliza nimejuaje? Sawa, nimejua hivyo hivyo. Unajua nimejua hivyo hivyo. Yesu akamwambia hivi, unajua mwanamke hakustahimili, ukiambiwa ukweli unauma. Yaani ukweli unachoma. Ndio maana tunapokuja Bagamoyo tunakwambia ukweli, unaugulia ndani, unateseka, unaumia. Ukikubali leo kutoa maumivu yako ukayaleta kwa Yesu akayaondoa, utakuwa salama. Yule mwanamke alipokubali akaenda mjini kutangaza habari njema. Sisi wenyewe tulitokea huko, ndio maana tulivyokubali tumekuja Bagamoyo kukwambia hivi, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anaondoa mizigo, Yesu anatoa magonjwa. Yaani hutakiwi kuteseka. Unateseka kwa sababu gani? Haleluya, haleluya. Mtu wa Bagamoyo, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Udindivu, Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mapinga, Yesu asifiwe. Makutano, Yesu asifiwe. Makutano, Yesu asifiwe. Ehe, ehe. Yawezekana hujui Bwana, yaani utambue, uelewe, hujui Bwana. Wanaume wapo, wanawake wapo, lakini mwanamke yule akawa anajichukulia wanaume wa watu, maana ameshazoea kuwa hivyo alivyo, yaani kashazoea kuiba. Yawezekana upo unanisikiliza, ni mchepuko. Yawezekana ni mwanaume sawa, unachepuka na mke wa mtu. Yawezekana ni mwanamke sawa, unachepuka na mume wa mtu sawa. Hata kama wewe wame za watu, wake za watu, mimi najua unachepuka. Yawezekana ni kijana unaonesha ulijali, unasema kwa wenzio, nitakuwaje mwanaume lijali? Wanaume lijali wapo kwa Yesu, sio kwenda kwa wanawake, sio kutafuta wanawake. Unajiona wewe ni mwanamke mzuri, eti mimi ni mrembo wa kijiji, mimi ni mrembo wa Bagamoyo. Sawa, ni mrembo, tulia basi na urembo wako. Urembo wako sio wa kugawa kwa kila mwanaume. Wewe urembo wako unatoa wewe mwenyewe, upate mwanaume wako mwenyewe. Sio kijana lijali uoneshe ulijali, unagawa mimba tu kwa sababu wewe ni lijali. Ulijali upo kwa Yesu. Ukiwa lijali basi kuwa na mwanamke mmoja. Wewe hatunaga mambo ya wanawake wengi. Ulijali hatugawigawi bwana. Wanawake wazuri hatujigawigawi. Mwanamke mzuri anajitunza. Ndio maana wanawake wazuri, wadada wazuri wametoka Morogoro, wamejitunza, wapo hapa, wanapendeza, wana Yesu amewapendezesha, wapo Sababu Yesu anawatengeneza. Ukikubali leo, Yesu anakutengeneza, unakuwa mpya wewe, unakuwa mzuri. Kwani wewe uoni? Wewe uone warembo wapo hapa, uone mahandsome wapo hapa, uone mabeautiful wapo hapa, unahangaika nini? Bado hujawa mzuri wewe bwana, wewe bado hujawa mrembo huko wewe, unadanganywa. Sio mkaka, kila mkaka akikwambia wewe ni mzuri sio mzuri bwana, amekutamani akuchezee. Kwa Yesu sisi watu chezewe. Ukija kuniambia mimi mzuri, ninakwambia na Yesu anakupenda na wewe uwe mzuri. Unaonaje hiyo? Hiyo unaionaje? Imekaaje hiyo? Yesu asifiwe. Yaani sisi tunamaliza. Unapokuja kuniambia mimi ni mzuri, nakwambia nimekuwa mzuri kwa sababu Yesu amenipendezesha. Na wewe Yesu anakupenda, unaonaje? Ehe. Alafu ukishaokoka tunaendelea, unakuwa ni kaka yangu kiroho. Tunaendelea. Wewe hatunaga wazuri tunajigongosha tu, hapana. Hakunaga wazuri wanajiendesha tu na uzuri wako. Mzuri yoyote ametulia na uzuri wake, unaendelea kunawiri, lakini akiwa ndani ya Yesu, sema amina. Haleluya. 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 Unajua kwa nini vijana wengi wanapotea? Ni kwa sababu hawajajua siri ya uzuri wao, siri ya uendisamu wao upo ndani ya Yesu. Wanadanganywa na watu. Ehe, sasa hivi kuna mababy sugar, sijui mama sugar, kuna wengi sana. Yaani kijana mdogo ana miaka 19 anatembea na mama mzima mwenye miaka 50. Haoni hata shida kwa sababu anataka pesa. Wapo wadada wazuri, yaani ni mrembo anatembea na babu. Yaani yule ni babu yake lakini anamuita baby. Hakunaga baby mzee bwana wewe. Hakunaga baby mzee. Ulishawahi sikia wapi? Baby mzee ulishawahi sikia wapi? Yaani mimi pale nazaliwa najua baby sio mzee. Wewe unamhitaji baby mzee? Na yule mzee naye bado aseme mjukuu wangu, bado naye anasema ndio baby. Hakunaga baby mzee bwana wewe. Wewe mzee ambaye unajiita baby unakosea. Hakuna baby mzee. Haleluya. Haleluya. Mtu wa Bagamoyo, haleluya. Bado hujajua siri. Yesu amesema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Yaani wewe hujajua kwamba kumuita baby mzee bado ni sikitiko, ni huzuni, ni tabu. Mpaka umuite mzee kabisa, baada umuite babu, umuite baby, ni huzuni, ni tabu. Hiyo tabu yote alishaimaliza Yesu msalabani. Unaing'ang'ania nini? Hey. Kutembea na wake wengi, wanawake sita, sio wa kwako. Yaani wote unawahudumia. Huyu aseme mpenzi, ninahitaji mboga nyumbani. Huyu nataka samaki leo, leo nataka nyama, leo watoto hawajala. Wewe ni tabu hizo. Hizo ni tabu ziliisha msalabani. Yesu alimaliza, akakuacha huru, akasema imekwisha, hautakiwi kuonewa. Hey. Wewe mwanao unasema mwanao ameshindikana. Tunakuja kwa watoto. Watoto wameshindikana. Mzazi analalamika mpaka wanapelekana hata kwa mwenyekiti. Ni mwanae huyo, lakini ameshindikana. Mtoto amemzaa mwenyewe kwa uchungu, miezi 9 kambeba, lakini ameshindikana kwa sababu hajajua kwamba wanakorekebishwa watoto kama hao ni kwa Yesu tu. Yaani wanakorekebishwa, wanakotengenezwa ni kwa Yesu tu. Ukitaka mtoto wako awe sawa sawa, mlete kwa Yesu leo. Ukitaka mtoto wako apatikane na amani, yani nyumba iwe na amani tele, mtoto asisumbue. Usiwe na mtoto kahaba, usiwe na wewe hujazaa kahaba bwana, umezaa mtoto. Usiwe na mtoto malaya, hujazaa malaya, umezaa mtoto binti mzuri. Usiwe na kijana anayegawagawa ovyo, umezaa kijana mzuri. Ili usiwe na vijana wa ovyo, mlete, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Alafu Yesu anatengeneza familia bwana, anatengeneza mume wako, anatengeneza watoto wako, anamtengeneza mke wako. Yule mke wako aliyokuwa anasema cha wote, watasema cha kwako peke yako. Yule mume wako aliyokuwa anasema cha wote, watasema cha kwako peke yako, maana Yesu amemtengeneza.
Moja. Ngoja nikupatie story moja. Kuna watu, yani mzazi mmoja amezaa mtoto tangu kuzaliwa, mtoto wake ni kipofu. Tangu kuzaliwa ni kipofu. Tangu kuzaliwa, sikiliza, tangu anajifungua mtoto wake ni kipofu, haoni. Shida ya mzazi ya mtoto anajua mzazi mwenyewe. Kazi aliyokuwa anaipata mama yule kumhudumia mwanae kipofu tangu kuzaliwa mpaka anakuwa mtu mzima, hajaona, hajawahi kuona. Lakini mwanaume Yesu siku moja, dakika sifuri, yani sekunde, anamfungua anaona macho. Yani wewe bado unakumbatia tatizo lako la nini? Wewe bado unakumbatia tu tatizo lenye dogo hilo. Unaumwa tumbo la kuhara, unaenda kwa mganga wa kienyeji. Wewe nani kakwambia tumbo la kuhara linaenda kwa mganga wa kienyeji? Wewe unaumwa tatizo gani linakupeleka kwa mganga wa kienyeji? Yesu anasema masikitiko yote hakika. Unajua maana ya hakika? Yaani hakika alima yote yote, kikolokolo yote vyote alivimaliza pale msalabani. Wewe usio wa kuhangaika bwana wewe. Wewe sio wa kutapatapa kwa waganga. Wewe sio wa kupeleka kuku wa njano kwa mganga. Mara upeleke sijui, yani mganga mwenyewe hivi unajua asili? Sikiliza. Mimi sio kwamba sijaenda kwa waganga, nimeenda. Mganga unampelekea kuku, yeye mwenyewe maskini na anataka kuku. Hajawahi tajirika, unampa hela hajawahi tajirika. Wewe ujiulizaje anapeleka wapi hela? Yaani mnakuwa maskini wote. Kuna mganga tajiri? Niambie kuna mganga tajiri? Lakini ukija kwa Yesu unakuwa tajiri. Yaani lazima utakuwa tajiri. Vitu vyako vinaenda systematically. Yaani ukifuga kuku wako ananawiri vizuri. Kuku wako hawaendi kwa waganga, ugawi ovyo, yani wewe unaendelea vizuri, vinaenda namna fulani. Mtu akikutazama anasema ha, kumbe kwa Yesu ni raha. Wewe walio ndani ya Yesu hawatapitati ovyo. Walio ndani ya Yesu hawaoni kila sketi ni sketi. Wengine wanaona sketi ni sketi sawa, lakini sio sketi za kuchukua. Hey. Haleluya. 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 Kwa Yesu ni raha. Kwa Yesu ni raha. Mwenzio nikiwa nazitaja habari za Yesu nasikia amani. Nasikia raha tele tu. Yaani nasikia na nawiri. Hivi unavyoniona sio kwamba ni mwembamba wala sio ni mnene. Yaani nipo normal. Yaani unajua sijui unaelewa. Nipo katikati. Na ndio naupenda mwili wangu. Yaani mwili wangu unanipa furaha. Mwenzio nikitembea hivi inawezekana kwenye familia ni mwembamba lakini ndio nina akili kwa sababu ninaye Yesu. Unawezekana ukawa mnene hauna akili, maana unaenda kwa waganga. Wanaenda kwa waganga wote akili sifuri, wanafanana na mganga wao. Ili uwe na akili njoo kwa Yesu utengeneze upate akili. Yesu asifiwe. Si umchapie Yesu makofi. Wewe si umchapie Yesu makofi. Si umchapie Yesu makofi tena. Hey. Haleluya. Haleluya. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mtu wa Bagamoyo, kwa kupigwa kwa Yesu msalabani umepona. Waimbaji wakasema Yesu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wao wameimba, Voice of Healing wameimba. Yaani wanatambua kwa kupigwa kwa Yesu wenyewe wamepona. Wewe uone walivyopendeza hapo wakamwimbia Yesu. Wakasimulia matendo makuu ya Yesu msalabani. Japo Yesu alitemewa mate, akadharauliwa. Yawezekana huko huko ulipo unamtemea mate chini, mwenzio hata sioni, hainisaidii, yani haikusaidii chochote. Mwenzio hata sioni, alitemewa Yesu kabisa, anaona mimi sembuse mimi sina hata shida, siogopi. Yaani mwenzio nipo tu mganga ligade na mtangaza Yesu, ana Yesu aliniokoa msalabani. Wewe kuvumilia yale mateso sio mchezo, kuvumilia kupigwa mijeledi sio mchezo, kugongelewa ile misumari sio mchezo, ili aniokoe mimi na wewe. Na mimi nimeokolewa na Yesu, ndio maana nimekwambia na wewe mwenzangu, huyu Yesu aliyekufa msalabani amesema kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Ndio maana nakwambia tumepona Bwana, hakuna kuonewa. Unayo magonjwa yanakutesa, njoo. Unayo shida za njoo. Familia inakusumbua, njoo. Mme wako anakusumbua, njoo. Mke wako haeleweki, njoo. Watoto wako wanapata shida, njoo. Watoto wako wanafeli shuleni, njoo. Yesu anaokoa. Haleluya. Hakuna shida tena jamani.
Ukiwa ndani ya Yesu hakuna shida. Ukiwa ndani ya Yesu hakunaga mtu anakuwa msumbufu mtaani. Yaani ukiwa ndani ya Yesu, nikupe siri moja, ukiwa ndani ya Yesu kuna namna fulani Mungu anakuweka vizuri. Yaani kuna namna Yesu anakuweka vizuri. Mtoto wako anayesumbua, unayeona hata form 4 hawezi kumaliza, atafika chuo kikuu kama sisi. Atamaliza chuo kikuu kama sisi, ila akiwa ndani ya Yesu. Yaani chuo kikuu anamaliza walio ndani ya Yesu. Yaani unaosema mwingine atasema mbona ambaye hayupo ndani ya Yesu amemaliza chuo kikuu, muulize, kampime, ana magonjwa hana, ana magonjwa ya kutosha. Yaani sio kwamba alijitunza hapa, wanajitunza hapo kwa Yesu tu bwana wewe. Haleluya. Unajua nikwambie nini? Nikwambie nini? Kuna wababa wafu hapo duniani tunaishi nao na mama mfu. Sio kwamba ameua mtoto amekufa kwa bahati mbaya, hapana. Ila wakati amepata mimba akanywa madonge akatoa. Kwa nini? Alikuwa anaogopa aibu ya wanadamu. Kwa sababu gani? Amefanya mabaya. Yaani mwanadamu ana akili ya kujua kwa aibu tu, ila hajui anachokifanya. Bwana wewe, wakati unaolewa unakuta mtoto azai, sio kwamba azai, alishatoa viumbe vyote ndani ya tumbo, yupo empty set. Yaani walokole, ukioa mlokole bwana, watoto unaotaka unapata. Yesu ana provide bwana, Yesu anatoa bwana. Hakunaga mlokole tasa, hakunaga mlokole mgumba. Wewe mwanaume unayeambiwa kwa mganga umefungiwa njia ya uzazi, haujafungiwa njia ya uzazi. Shetani ameminya tu sehemu, shetani amepotezea, amefuta tu sehemu, watu hawaoni. Mganga anakudanganya, unadanganyika. Yaani mganga anakwambia tatizo lako amekuloga bibi yako, na wewe unajua ni bibi yako mchawi amekuloga, unaendelea kuchukia mchawi, bibi yako ni mchawi, bibi yako hamna. Huyo huyo mganga ni muongo. Mganga ni nini? Ni muongo. Ili sasa uondokane na uongo wa mganga, njoo kwa Yesu upate ukweli. Haleluya. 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 Bagamoyo, haleluya. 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 Bagamoyo. Ehe. Ndio.
Utaurithi uzima wa milele.
Ehe.
Haleluya!
Yaani moto wenyewe, moto wetu unajielezea. Yaani injili ya Yesu ukiamini utapata uzima wa milele.
Nani huyo? Amen. Nani kasubutu huyo? Nani?
Haleluya. Wachawi bwana. Yaani wachawi huko uliko, endelea kujipamba, kujiweka vizuri, kwa sababu huwezi kushindana na nguvu za Yesu. Yaani huwezi kushindana. Hakuna mchawi. Yaani wewe jiroge, njoo hapa jaribu, afu uone unavyoaibishwa peupe. Yaani sisi hatunaga namna ya fulani. Wewe wachawi wanaaibika peupe. Peupe kabisa. Wewe mchawi njoo. Yaani wewe unayejiona unaweza, njoo basi. Wewe unajiona ni mganga, unatibu watu, unawadanganya watu wa udindivu, njoo. Njoo wadanganye hapa hapa, afu tujue nani na nani, nani ni mkuu kati ya Mungu na wewe. Haleluya. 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 Ngoja nikupatie story ya mwisho wakati naendelea kutimisha. Haleluya. Kule mtaani kwetu, kule kwetu, ehe, kwa Wahehe kule. Wahehe ila sasa ambao hawali mbwa. Hii historia sio ninakwambia ya kufikirika, ni ya kweli, nimeona kwa macho yangu mwenyewe mawili. Yesu asifiwe. Mama moja akaambiwa na mtu fulani kwamba mtoto wako ili amalize form 4 ni lazima uende kwa baba mmoja, anampatia dawa. Hiyo dawa itamfanya huyo mtoto aonekane kichwa, yani shuleni. Wakati huyo dada alikuwa form 3 kipindi kile, nipo form 2. Mama yule alipoenda, kumbe amepewa dawa ambayo itamwathiri mtoto wake, sio kumsaidia. Unajua mganga bwana ni mtu wa ajabu sana. Wakati amempatia dawa ile mtoto akawa hapendi kwenda shule. Akakaa kama wiki moja, tukawa tunaona sasa mabadiliko. Ni kweli alikuwa anashika nafasi nzuri, lakini anaanza kuporomoka. Wakati anaporomoka, mama yake anasema, yule rafiki yake anamwambia, Hiyo ni dalili tu za mwanzo. Atakuwa unajua mganga anakupatia namna fulani. Mtumishi wa Mungu jana akaimba akasema, yani anakujaza sifa. Unaonekana unaweza, unaonekana wewe ndio mwenyewe, unaonekana wewe ndio mwamba. Alafu wakati wa kuporomoka yeye anakuwa wa kwanza kukucheka. Wakati yule mama mtoto wake anaporomoka, rafiki yake mzuri ambaye alimshawishi kwenda akawa anamcheka. Haikuishia hapo, akamletea na dawa nyingine. Ninavyoongea sasa hivi yule dada ni marehemu tangu kitambo, wakati hata sijamaliza form 4. Sikiliza, kwa nini? Kwa sababu yule mama hakusikiliza ushauri mwingine zaidi ya kwenda kwa waganga. Waganga wanaweza wakakupatia dawa lakini isitibu, ila ikakuumiza, ikakupelekea matatizo mengine. Walikuwepo wengi walioenda kwa waganga, mwisho wa siku walikufa. Walikuwepo wengi walioenda kwa waganga, mwisho wa siku waligeuka kuwa vichaa. Sio kwa sababu hawakusikia habari nyingine. Waliposikia habari za Yesu wakahisi tu ni habari za Yesu za bla bla. Hapana, ni habari za kweli. Sisi tunapokuletea habari za Yesu, tusingetoka Morogoro tukaja hapa kizembe, hamna. Tusingetoka Morogoro tukaja hapa kucheza, hapana. Tunayo majukumu Bwana, majukumu tunayo, lakini jukumu hili la kuja Bagamoyo tukaona linafaa kwa sababu wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Ndio maana tukaacha yetu tukaja Morogoro Bagamoyo Bwana kukwambia kwamba Yesu anakuponya. Achana na waganga, achana na hao wachawi, achana na hao wanaokudanganya, achana na hao wanaume wanaokudanganya wewe ni mzuri, achana na hao wanawake wanaokudanganya wewe ni handsome wakati bado ni kijana. Achana nao, wanakudanganya hao, wanakupeleka njia ambazo sizo. Ila ukija kwa Yesu leo anakutengeneza, unakuwa kijana mzuri, unakuwa binti mzuri, unakuwa mama mzuri, unakuwa mke mzuri, unakuwa mme mzuri kwa mke wako, watoto wako wanafurahia, maana Yesu anakuwa amekutengeneza, amekuweka sawia. Haleluya. Mtu mmoja akati anasema mimi nitaokoka kesho, yupo Arusha pale, anambia mimi nitaokoka kesho. Watumishi wa Mungu wameenda kumshuhudia nitaokoka kesho. Kesho haijafika, kesho inapofika jioni ni mfu, yani anaenda kuzika. Yani kesho yeye alikuwa anaenda kuzikwa, sio kuokoka. Unawesema bado siku mimi nitaokoka Jumapili, ujui, yani hujui yanayopangwa dakika mbili mbele kwako, haujajua bado. Unasema nitaokoka kesho, bado hujajua linalopangwa mbele yako ni nini. Unasema nitaokoka kesho kutwa, bado hujatambua Bwana. Ungetambua ya kwamba kesho yako bado hauijui, ungekimbia leo ukasogea mahali hapa ukamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huyu ambaye alichukua masikitiko yako yote, huyu ambaye alijitwika huzuni yako yote, huyu ambaye alibeba kila kitu chako chote, na kwa kupigwa kwake wewe ukapona. Maana yake hautaonewa tena. Maana yake ukija kwa Yesu leo magonjwa kwako stop. Maana ukija kwa Yesu leo wachawi kwako wana stop. Ukija kwa Yesu leo hautahangaika ovyo, utakuwa una salama tele, maana unaye Yesu mwenye usalama wa kutosha. Sema amen. Haleluya. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Wakati unasimama, unaendelea kusogea mbele kidogo kidogo. Sogea mbele kidogo kidogo. Yule mwanamke angesikiliza maneno ya watu au angeishia tu kwenda kwa waganga, alafu akasema basi nimeshakosa tumaini, asingepona, asingekaushwa damu yake. Yule kipofu asingemfuata Yesu akaokoka, akaponywa upofu wake akaona tena, inawezekana angekuwa kipofu mpaka kufa. Yule Sauli ambaye alikuwa ni muuaji asingegeuzwa na Yesu, inawezekana angeua wengine wengi zaidi na zaidi. Lakini Yesu ni mwanaume wa ajabu sana. Haangalii wewe umefanya mangapi. Mtu wa Bagamoyo, Yesu haangalii umetenda maovu mangapi. Haangalii umefanya dhambi ngapi. Walikuwepo waliofanya dhambi zikashangaza mpaka kijiji kikaogopa, lakini walipogeuzwa na Yesu wakawa watumishi wema tu kwa Yesu. Bado hujafanya dhambi, bado hujamkosea Mungu kiasi kwamba asikusamehe, bado hujakosea kiasi kwamba Mungu akakuacha, hapana. Bado hujafanya maovu kiasi kwamba Mungu akakusahau, hapana. Wakati naendelea kuongea, endelea kusogea, mtumishi wa Bwana.
Makutano, endelea kusogea mbele. Haujafanya bado maovu kufanya Mungu akusahau. Haujatenda dhambi kufanya Mungu akuache. Hapana, mtu wa Bagamoyo. Yesu bado anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Yesu bado anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Endelea kusogea mbele. Wakati huo ufumba macho yako mahali ulipo, inamisha kichwa chako chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yamkini umelisikia neno hili na umeliamini ndani ya moyo wako. Yesu ametutuma tukwambie ya kwamba ni wakati wa kufunguliwa kwako, mama yangu. Yamkini biashara zako haziendi, unajaribu huwezi. Kuna wakati unatamani kusonga mbele, unajitahidi kwa nguvu zako zote, lakini unashindwa. Lakini nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba yuko Yesu mahali hapa. Nataka nikuambie ya kwamba Yesu yuko katika viwanja hivi siku ya leo. Anakupenda na amekwisha kukuhurumia. Gharama ya mateso yako ililipwa msalabani, kwa sababu leo unatakiwa kuwa huru. Hutakiwi kuteswa tena na wachawi. Hutakiwi kuumizwa tena. Familia yako itakiwi kuwa chanzo cha maumivu ndani ya maisha yako. Hautakiwi kulia tena kila siku ukisema kwa nini mimi? Mungu anataka useme kwamba sasa ninaye Yesu, sasa nimelipiwa gharama, sasa mimi ni mshindi. Wewe hutakiwi kulia, wewe hutakiwi kuteseka, hutakiwi kuonewa. Gharama yako imelipwa msalabani na Yesu. Yamkini sauti hii umeisikia na umeielewa na unasema ya kwamba mimi Bwana nimekubali kuanzia sasa na kutaka Yesu. Kuanzia leo hii nataka nianze na wewe Yesu. Nataka kubadilisha historia ya maisha yangu. Kwa nini nilifanya? Yesu anataka kuondoa hatia kwenye maisha yako. Kama umelisikia neno hili, mahali ulipo unataka kumkabidhi Yesu maisha yako. Unataka abadilishe historia ya maisha yako. Unataka sasa kufurahi ukiwa ndani ya Yesu. Unataka Yesu akufanye uwe kijana, uitwe mwana wa Mungu. Nyosha mkono pale ulipo. Pale uliponyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako pale juu. Nyosha mkono wako. Wale wahudumu naomba mwasogeze watu ambao wamenyosha mikono mahali hapa. Sogeni mbele taratibu, kwa maana Yesu siku ya leo yuko tayari kuwahudumia. Yesu siku ya leo hataki mlie tena. Yesu siku ya leo amekusudia jambo jema kwenye maisha yenu. Hamtotoka kama mlivyokuja. Ninawahakikishia kwamba leo ni mwisho. Leo ni mwisho wa shida zako. Leo ni mwisho wa mateso yako. Hautokabwa tena. Kama ulionewa na wachawi, leo ni mwisho. Hautoonewa tena, nakuhakikishia. Ninakuhakikishia hutoonewa, kwa maana Yesu amekwisha lipa gharama. Kwa nini uteseke? Kwa nini uumie? Kwa nini uteseke? Na kuuliza, sema Yesu, leo Bwana niko hapa. Sogea mahali hapa. Kama uko tayari kumpokea Yesu, sogea kwenye viwanja hivi. Sogeeni hapa mbele kabisa. Sogeeni hapa mbele.
Endelea kusogea mbele.
Sogeeni. Sogea hapa mbele kabisa. Sogeeni.
Sogea mbele kabisa.
Yesu yuko tayari kuwahudumia. Nyosha mikono yenu juu. Yesu anayefanya yuko mahali hapa siku ya leo. Anaenda kuondoa yote, anaenda kusamehe yote, anaenda kubadilisha historia zenu. Sogeeni, sogeeni. Sogea mahali hapa, sogea. Sogeeni hapa mbele kabisa, kwa maana Yesu yuko hapa. Sogeeni, msiogope. Sogeeni, msiwe na wasiwasi. Yesu yupo. Sogea. Sogea baba. Sogea mama yangu. Sogea kijana mwenzangu. Sogea. Haleluya.
Endelea kusogea mbele. Wakati unasogea mbele, ninaomba unifuatishe maneno haya. Wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu abadilishe maisha yako, fuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi. Nimekukosea sana. Nimetenda dhambi sana. Lakini leo nimesikia neno lako. Lakini leo nimesikia neno lako. Nimekubali kukupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu mwenye nguvu, ninakupokea wewe leo ufanyike msaada kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Naomba watumishi wa Mungu
Madhabahu za giza katika jina la Yesu Kristo, katika jina
Kwa matendo makuu tunaita damu yako yenye nguvu. Wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mfalme wa amani. Achilia amani yako ndani ya maisha ya binti huyu, achilia amani yako katika jina la Yesu. Yesu, mweke huru mbali na mateso, mbali na uonevu, katika jina la Yesu. Roho za mateso hazina nafasi, roho za mateso hazina sehemu sasa. Ninafunga kwa jina la Yesu, ninaangamiza katika jina la Yesu. Tunatangaza uweza wa damu ya Yesu Kristo yenye nguvu inenayo mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Yes, tenda miujiza, achilia nguvu yako kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto wenye nguvu ushuke juu yake katika jina la Yesu. Damu yako ya thamani ikadhihirike juu yake. Bwana mtendee, achilia rehema, achilia neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu uliye hai, tunalihimidi na kulibariki jina lako Yesu kwa matendo yako ya ajabu. Endelea kuachilia baraka na nguvu ya ukombozi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso uliyeshikilia kizazi cha mwanamke huyu, chini makata, toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu ipite kwa ajili yao katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nawaomba watoto wote wasogee hapa, pia tutaenda kufanya maombi kwa ajili ya watoto. Watoto wote, wazazi waleteni watoto wenu, tunaenda kuwafanyia maombi mahali hapa. Watoto pia ndio kizazi ambao wanawindwa sana na shetani. Tunatamani watoto hawa ndio wawe wawakilishi wema katika maisha yetu ya baadaye. Hawa watoto ndio kizazi cha baadaye. Tunatakiwa kuwajenga watoto katika misingi ambayo itawafanya wawe majemadari, wawe salama siku zote za maisha yao. Tunataka tuwaombee watoto, kwa maana watoto wetu hawa kesho tunatamani tuwaone wakiwa vizuri. Hatutamani kesho usikie mtoto wako amekuwa shoga. Hakuna mzazi anayefurahi kuona mtoto wake anaharibikiwa. Kila mzazi anatamani kuona mtoto wake anakuwa vizuri. Tunataka tuombe na watoto. Karibuni watumishi wa Mungu, tuende tukaombee watoto hawa.
Wakati huo na wajawazito, wale wajawazito pia mnaweza mkasogea mbele tukaomba kwa ajili ya kizazi hicho. Sogea na wajawazito wote, sogeeni mbele tuwaombee watoto wetu. Karibuni watumishi wa Bwana, tuombe. Mtakatifu Baba wa
Wewe ni Baba wa mianga, Mungu wetu uliye hai, tunaliinua na kulibariki jina lako Yesu kwenye viwanja hivi. Tunaita damu ya Yesu Kristo inenayo mema katika jina la Yesu. Tunakiombea kizazi chetu, tunawaombea watoto wetu. Wewe ni Mungu uliye hai. Roho Mtakatifu, tunakualika, achilia operesheni ndani ya watoto wetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunasimama kinyume na roho za uharibifu katika taifa letu, tunasimama kinyume na nguvu za giza katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na roho za Yako tendo la imani tunataka tulifanye kwenye mji huu saa hii. Inua mikono yako juu, funika macho yako, alafu tuombe wote kwa pamoja. Mungu anasema mkiniita nitaitika, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Tunataka katika kitongoji hiki kiwe na maendeleo ya kutosha. Tunawataka maprofesa watoke kwenye mji na kitongoji hiki. Tunataka watu wenye elimu na watakaoongoza nchi watoke kwenye mji huu. Tunataka tupokee roho ya wokovu sasa kwenye mji huu. Hebu mahali ulipo, kwa mikono yako ukiinua juu, kinywa chako tamka, sema ee Bwana Yesu. Tamka kwa imani, tunataka twende tuombee na uzao wa tumbo lako. Sema ee Bwana Yesu. Ee Bwana Yesu, wewe umekuwa mwema, uliyetukumbuka kwenye kitongoji hiki. Ee Yesu, ninakuja mbele zako, nami sasa ninapokea roho ya wokovu kwenye maisha yangu. Ile miujiza iliyokuwa imezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, tangu sasa natangaza kuinuliwa, natangaza kufunguka juu ya elimu yangu. Ee Yesu, ee Yesu, nakualika, pita ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, ili niweze kuona ile hatima ya maisha yangu. Asante Yesu kwa kufungua baraka ndani yangu. Nisikilize, ukiwa umefumba macho, nataka tuombe baraka ya Kristo juu ya maisha yako. Ardhi hii inatakasika na eneo hili tangu sasa litakasike. Mkono wa Mungu uwe juu ya mji huu katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mianga, angalia mikono ya watoto wako ambayo wamenyosha mbele za kiti chako cha rehema. Hii ni ishara tunahitaji uwepo wako Bwana. Mji huu imeonewa, imetosha. Mji huu ulivyotenda imetosha. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Achilia damu yako Bwana, ili ipite kwenye ardhi ya Udindivu, ili ipite kwenye anga la Udindivu. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu utawalaye, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu ugeuzaye yaliyoshindikana. Geuza mioyo ya watoto wetu ikuelekee Mungu uliye hai, geuza nafsi zao zikuelekee wewe, geuza Baba, fungua akili zao, fungua elimu zao, fungua e Bwana, baraka yako iachiliwe juu ya wanawake wajawazito katika mji huu, katika jina la Yesu. Tunazuia roho ya mauti, tunazuia hali ya kuharibu mimba, maana neno lako linasema hata kuwepo tasa kwenu wala mwenye kuharibu mimba. Nami ni mtumishi wako, ninakuita e Bwana juu ya mji huu Jehova, achilia baraka yako ya uzao, achilia baraka yako ya uzima. Wale ambao wanahitaji watoto, achilia baraka ya uzao. Wale wanaohitaji kazi, achilia baraka ya kazi. Wale wanaohitaji kufanikiwa katika biashara zao, achilia baraka yako Bwana. Tunakataa roho ya kifafa kwenye mji huu, kifafa cha kiroho katika jina la Yesu inasimama kinyume na kila aina ya uharibifu ambao adui uliachilia ili kuzuia kwenye mji huu. Malango ambayo yalizuiliwa yakiachilia hali ya kifo, tunazuia kwenye mji huu katika jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, nazuia kwenye mji huu katika jina la Yesu. Roho sandara katarabo, roho katarabo seke. Bwana, achilia uweza wako, Bwana, achilia nguvu yako, Bwana, achilia uwepo wako katika mji huu Bwana. Tunatangaza amani juu ya watoto wetu, tunatangaza hatima ya elimu za watoto wetu, tunatangaza hatima ya elimu za watoto wetu, tunatangaza hatima ya watoto wetu. Ee Yesu wa Nazareti, jidhihirishe Bwana, wewe ni Mungu mkuu, hatuna mwingine aliye kama wewe, mwenye nguvu kama wewe hayupo, wa kuinuliwa kama wewe hayupo, wa kuabudiwa kama wewe hayupo. Unabaki kuwa Mungu. Mji huu tangu Mwanzo wa mipaka yake hata mwisho wa mipaka. Tumekukabidhi Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu tumeomba amani juu ya mji huu. Roho za mafarakano, roho za kugombana, roho za kushindana katika familia, na hilo pepo likashindwe katika jina la Yesu Kristo. Achilia amani. Wewe ni Bwana wa amani, umekwisha tangaza amani. Baba, achilia amani. Asante kwa neema, asante kwa baraka. Tunapokea roho ya wokovu katika mji huu Bwana. Iwe ni usiku, neema ya wokovu itembelee, maana amekwisha sema neema imefunuliwa. Baba, asante kwa sababu roho ya wokovu ifunuliwe kila mahali kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Watu wote tuseme amen. Udindivu, pokea roho ya wokovu katika jina la Yesu. Udindivu, pokea roho ya wokovu katika jina la Yesu. Udindivu, pokea roho ya uponyaji katika jina la Yesu. Udindivu, pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana sana sana.
Amina, amina. Karibu kiongozi.
Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha mkutano wetu, lakini pia kuna tangazo hapa. Kama unajua una simu ambayo sio ya kwako, ninaomba uirejeshe, uripoti hapa kwa viongozi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unajijua umeshika simu ambayo sio yako, kama unajua umeshika simu ambayo sio ya kwako, ninaomba uilete pale kwa wachungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Basi tumefika mwisho mkutano wetu, lakini baada ya hapa tutakuwa na sinema na tujiandae sana. Tunawakaribisha watu wote. Vile vile siku ya kesho tutaendelea, tutaanza majira yale ya saa 9. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa katika jina la Yesu. Vile vile watu ambao wameokoka siku ya leo tunawakaribisha sana kanisani pale kwa mchungaji Ngeta. Kuna mafundisho yanaendelea, lakini wewe ambaye unatamani kumjua Mungu tunakukaribisha pia kesho saa 3 asubuhi tutakuwepo pale. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi ninaomba tufunike macho niweze kufunga mkutano huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye ushindi mkuu, ninakuinua Baba kwa sababu ya matendo yako. Tumekuona mkono wako na nguvu zako, maana wewe hufananishi na jambo lolote. Ninakutukuza Bwana Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa sababu Bwana umetembea na tumekuona. Ninakabidhi makutano haya ambapo wengine wanatawanyika katika sehemu mbalimbali, wengine wanatumia vyombo vya moto, wengine wanatembea kwa miguu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukachukua hatua zao, ukakanyage hatua zao, ukalinde hatua zao, hata wanaporudi majumbani wakaikute amani katika jina la Yesu Kristo, wakakutana na mkono wako na uwezo wako. Baba, ninakabidhi kusanyiko hili nikiomba la kushukuru. Wote tuseme amen.